Mvutano wa kisiasa umepamba moto katika jimbo la Mfenesini leo, huku wajumbe kadhaa wa CCM wakizuiwa kuingia ukumbini kwa ajili ya mkutano mkuu wa upigaji kura wa CCM. Bonyeza alama ya like kisha chukua sekunde yako moja, bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla tusonge mbele. Malumbano hayo yalitokana na wajumbe hao kushindwa kuvaa mavazi rasmi au sare ya chama kama ilivyoainishwa katika maelekezo ya awali, na hivyo wakaweza kuzuiliwa kuingia katika eneo hilo ambapo iliweza kuzua fujo na taharuki. Kizuizi hiki kilianza kutumika saa chache baada ya wajumbe kuanza kuwasili kwa ajili ya kupiga kura ya uteuzi kuhusu nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani wa kata. Mfenesini inayojumuisha kata 9: Mfenesini, Mwakaje, Mwachialale, Kitundu, Mbumbwisudi, Chuini, Kikaangoni, Kihinani na Kibondeni ilikuwa ni shughuli nyingi. Hata hivyo, mkanganyiko ulianza haraka huku baadhi ya wajumbe wakinyimwa nafasi kuingia licha ya kuvaa nguo za kijani zenye nembo za CCM. Tatizo, viongozi walisema, ni kwamba mavazi haya hayakuwa sare rasmi ya CCM inayochanganya kijani na nyeusi kama ilivyoagizwa katika waraka wa hivi karibuni wa chama. Wajumbe walioachwa nje ya ukumbi huo walionyesha kufadhaika na hasira kwao, wakisema walikuwa wakitengwa isivyo haki kutoka kwa mchakato muhimu wa kidemokrasia wa ndani. Wengine walikuwa wamesafiri umbali mrefu na kufika mapema sehemu hiyo, lakini wakarudishwa nyuma kwa kile walichokiita masuala madogo ya kanuni za mavazi.
Ilizua
Hasira inayoonekana huku wengine wakiondoka kwa maandamano, huku wengine wakikesha ukumbini kwa matumaini ya kubatilishwa kwa sera au kubadilishwa kwa mawazo na kuruhusiwa kuingia. Kwa mujibu wa msimamizi msaidizi mmoja anayesimamia mchakato huo huko Mfenesini, kanuni za mavazi liliwasilishwa kwa uwazi kabla ya wakati na hapakuwa na nafasi ya ubaguzi.
hitaji la
Alisisitiza kuwa wajumbe wengi walioathiriwa walidai kuwa walipokea taarifa hizo wakiwa wamechelewa au kuchelewa au hawakupokea kabisa, na hivyo kuhisi wamefumbwa macho kutokana na utekelezaji wa lango hilo. Katika taarifa ama ripoti iliyoweza kuchapishwa na gazeti la Mwananchi mtandaoni mnamo Agosti tarehe 4 leo ilisema wajumbe CCM Zanzibari wazuiwa kuingia ukumbi kisa sare.
iliyoweza
Tukio hilo limezua maswali mapana na hasira ndani ya chama kuhusiana na jinsi habari inavyosambazwa na iwapo demokrasia ya ndani inadumishwa kwa usawa. Baadhi ya wanachama wa chama hicho walidai utekelezaji wa kanuni za mavazi ulikuwa ni jaribio la siri la kuwazuia wajumbe kushiriki katika mchakato wa uteuzi, uwezekano wa kupotosha kura. Kinyume chake, wajumbe wengine waliunga mkono utekelezaji wakisema udhabiti ni muhimu kwa uadilifu wa chama. Walisema kuwa kuvaa kwa mujibu wa maagizo ya chama ni hitaji la muda mrefu na kutokuwepo ni ishara ya kutozingatia nidhamu ya chama hicho cha CCM. Hali hiyo iliweka wazi uwiano kati ya ugumu wa taratibu na ushirikishwaji ndani ya michakato ya ndani ya CCM. Wakati mzozo huo ukiendelea, uongozi wa chama cha mitaa uliingilia kati kwa nia ya kupunguza mvutano huo na maandamano hayo madogo na kutoa mwelekeo wa jinsi wajumbe walioenguliwa wangeshughulikiwa. Ingawa haijafahamika iwapo wale waliachwa nje wataruhusiwa kupiga kura baadaye.
Uingiliaji
Uingiliaji kati huo ulisaidia kurejesha hali ya utulivu katika eneo la tukio. Kote nchini, kura za msingi katika maeneo bunge mengine ziliendelea kwa utulivu. Hata hivyo, hali ya Mfenesini imeweka bayana juu ya umuhimu wa mawasiliano kwa wakati na uwazi ndani ya chama cha CCM ya muundo wa chama hicho. Waangalizi wanaona kuwa isipokuwa masuala kama haya yatashughulikiwa haraka, mizozo kama hiyo inaweza kudhoofisha imani katika mchakato wa uteuzi wa ndani na kuzua machafuko makubwa zaidi ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu. Vurugu hizi leo za Mfenesini pia zimevutia wachunguzi wa kisiasa na asasi za kiraia ambao wanahoji kuwa utekelezwaji wa taratibu uliokithiri hasa katika demokrasia ya msingi una hatari ya kuwatenga wanachama wa chama waliojitolea. Wanapendekeza kuwa tukio hilo linaonyesha suala la kina zaidi ndani ya miundo ya chama hicho ambapo uwazi, ushirikishwaji na usawa katika michakato ya ndani bado ni changamoto kubwa. Katika mazingira ya kidemokrasia, wanadai kutengwa kwa masuala ya kiufundi madogo kunaweza kuashiria ukosefu wa uvumilivu wa kisiasa au ulindaji lango wa makusudi ili kuwalinda wagombea mahususi. Baadhi ya wajumbe wametaka kuangaliwa upya kwa mkakati wa mawasiliano wa chama na kutaka maelekezo yanayohusu michakato muhimu kama vile upigaji kura wa msingi yawasilishwe kwa taarifa ya kutosha na kupitia njia nyingi zilizothibitishwa. Walieleza kuwa kuegemea tu kwenye matangazo ya chama au matangazo ya mdomoni kunaweza kuleta mapengo hasa vijijini au maeneo ambayo haijafikiwa. Wanasema jambo hili linadhoofisha uwazi na kuchangia Ya machafuko au vurugu ndani ya chama yanayoshuhudiwa kama yaliyoshuhudiwa huko Mfenesini. Wakati huo huo, ripoti zinaonyesha kuwa mvutano kama huo umeibuka katika matukio ya pekee katika majimbo mengine, ingawa hakuna iliyolingana na kuonekana au ukubwa wa mzozo wa Mfenesini. Katika baadhi ya matukio, wasimamizi wa uchaguzi walilazimika kufanya maamuzi ya haraka iwapo ataruhusu wajumbe wasio na sare kamili kupiga kura. Chama cha CCM bado hakijazungumza ama chama hicho bado hakijatoa mwongozo wa kitaifa wa kujibu malalamiko hayo na kuacha baadhi ya maamuzi kwa hiari ya waratibu wa mitaa. Kwa sasa uongozi wa Mfenesini umeahidi kufanya mapitio baada ya tukio hili kubaini nini kilienda dosari na jinsi gani mazoezi ya uteuzi ya baadaye yanaweza kuepusha mianya hiyo. Wajumbe waliokosa kupiga kura wameeleza matumaini yao kuwa bado watakuwa na nafasi ya kushiriki ipasavyo katika hatua zinazofuata za mchakato wa uchaguzi wa chama hicho. Lakini kwa wengi, matukio ya siku hiyo yalitumika kama ukumbusho kamili kwamba demokrasia ya ndani ya chama lazima sio tu iwe ya sheria, lakini pia ya haki, inayoweza kufikiwa na inayozingatia ukweli wa kimsingi. Wakati mvutano ukipungua hatua kwa hatua katika ukumbi wa Mfenesini huko Zanzibari, baadhi ya wazee wa chama waliingia ili kuwapatanisha wajumbe waliokuwa wamechanganyikiwa na wengine kutaka kuanza maandamano, na wasimamizi wa uchaguzi. Uingiliaji kati wao ulisisitiza umoja na kuwataka wanachama kutoruhusu mizozo na kuleta amani, kutoruhusu mizozo ya kitaratibu kuwagawanya wakati wa msimu mbaya wa kisiasa. Hata hivyo, rufaa yao pia ilibeba sauti ya chini ya wasiwasi kwa kutoridhika ndani kama kukiachwa bila kushughulikiwa kunaweza kuenea katika mitazamo mipana ya kutengwa na upendeleo ndani ya chama tawala.
Kwamba
Wachambuzi wanaonya kwamba matukio kama hayo, ingawa yanaonekana kuwa madogo, yanaweza kuondoa imani katika usawa wa kura za mchujo za vyama, hasa ikiwa wanachama walioathiriwa wanahisi kunyimwa haki. Katika mazingira ya ushindani wa kisiasa ambapo hisia za wapiga kura zinazidi kuchongwa na uwazi wa ufikiaji sawa, uaminifu wa chama unaweza kutegemea sio tu matokeo ya uchaguzi, lakini jinsi kinavyosimamia mambo yake ya ndani kwa ushirikishwaji na haki. Matokeo ya Mfenesini leo yanaweza kuwa somo muhimu kuelekea uchaguzi wa kitaifa. Mtazamaji, nikitamatisha habari hizi na kuomba uweze kunijuza maoni yako upande wa comment section kuhusiana na tukio hili la leo huko Mfenesini Zanzibari, baada ya baadhi ya wanachama ama wajumbe wa CCM kuzuiwa kuingia katika ukumbi huo ili sababu ya kutovaa sare ama kuvaa sare ambazo hazilingani na jinsi amri na wakuu wa CCM ilivyoweza kutolewa.
kuweza.
Je, una lipi la kusema kuhusiana na tukio hili huko Mfenesini? Vilevile mtazamaji, nakukumbusha uweze kulike video hii na ubonyeze alama ya subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa umetusaidia kwa sana. Vilevile utakuwa wa kwanza kuwa notified kila wakati habari mpya zitachipuka. Mtazamaji, pia kumbuka kubonyeza box hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa mpya ambazo zinagonga vyombo vya habari sasa hivi.